Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, ni tumekutana favor zote ambazo tunaenda mitandao ya kijamii. Mastaa wengi kweli kweli wamejitokeza, nashindwa kuletea moja moja, nataka nikuletee kiujumla mastaa ambao wamejitokeza hapa kwa mwanadada Rosa Ree wakimpongeza na wakimwambia kwamba jamani, kama kuna mtu ambaye ana siri yake anataka kuitunza basi ampelekee mwanadada Rosa Ree. Rosa Ree ndo binti pekee ambaye anaweza kukaa na siri ya mtu halafu isitoke. Watu wengi wameshangaa sana kuweza kuona huyu mwanamke kumbe naye pia ashajifungua na ana mtoto na anafurahia kwelikweli uzao wake wa mara ya kwanza. Watu wengi wameingia, wamefika kwenye peji yake ya Instagram wakishangaa. Namuona hapa Zuchu mkali wenu, namuona Nandy, lakini pia namuona Shilole, namuona Elizabeth Michael, Maua Sama, Gladys Kifaluka, Idrisi Sultan, Jokate Mwegelo, Diva the Boss na wengine wengi, FDQ, Malkia Karen, Rose Ndauka, mastani wengi kweli hawawezi kuwamaliza, lakini kwa sababu ni jambo la heri, ni jambo zuri, ndio maana wamejitokeza kuweza kumpongeza. Wamejitokeza wengi kwelikweli kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya. Kwa muda mrefu amekuwa akitunza siri, lakini kumbe siri ilikuwa yeye ana mtoto. Hongera sana mara nyingine tena kwako Rosa Ree. Sasa yeye aliposti video na akaja sema kwamba wanadamu tumepewa uwezo mkubwa na Mungu, lakini hakuna nguvu tuliopewa inayozidi ile ya kuwa mama. Asa kwamba motherhood is the biggest power, is the biggest power given to us humans by God. Huyo ni mwanadada Rosa Ree kwamba kuwa mama ni nguvu kubwa ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Huyu hapa sema kwamba kama hauna uwezo wa kutunza siri, huyu ni mkali wenu, basi nampe siri zako Rosa Ree akutunzie. Ha, aisee, we mwanamke nimeshangaa sana. Zuchu akaja kusema kwamba awe pesa yangu ya kubeti kenge wewe. Lakini Rosa Ree akamwambia kwamba basi umeshinda nisamehe, basi umeshinda nisamehe. Maana yake kuna watu ambao walikuwa wameshawaambia ana mtoto, kuna watu ambao walikuwa wameshajua ana mtoto, wakaamua tu kukaa kimya, wakasema kwamba usiku usipotoa siri basi nitakupatia zawadi. Lakini sasa kweli of course hawajatoa hiyo siri mpaka amefika hatua ya kumposti mtoto kwenye mitandao ya kijamii. Nandy akaja kumwambia kwamba jamani, hongera mno, proud of you mama. Rosa Ree nakupenda sana, hongera mno, hongera kwa kweli. Hii ni surprise ambayo umeifanya kwa siku ya leo. Rosa Ree akasema kwamba thank you, proud of you my sister, nakupenda pia. Shilole akaja akasema kwamba awe nakupenda sana, kuwa mama ni raha mno, kuwa mama ni raha sana. Lakini Rosa Ree akaja kumwambia kwamba Shilole ni raha sana, yani ni raha mno kuitwa mama. Wewe mwambia kwamba Rosa Ree ni miujiza, nanunua iPhone used, okay. Wewe akasema kwamba kuna watu wanasiri jamani, hongera sana kwako Rosa Ree. Elizabeth Michael akasema kwamba awe hivi ni kweli eh? Haamini kabisa kwa sababu imekuwa kama vile surprise ambayo ameamua kuonyesha huyu dada. Lakini Rosa Ree akaja akamwambia kwamba nakupenda pia dadangu Elizabeth Michael. Maua Sama akaja akamwambia kwamba wow, Rosa Ree hongera sana, motherhood looks so good on you. Yani umama unaonekana mzuri kweli kweli kwako. Huyu hapa Gladness Kifaluka akasema kwamba jamani, mimi hii siri nimeweza kutunza, nimejikaza sana, sijamwambia mtu, naomba tuzo. Proud of you mama. Idrisi Sultani akaja akasema kwamba nakupenda Rosa Ree. Rosa Ree pia akaja akamwambia nakupenda pia Idrisi. Jokate Mwegelo akaja akasema kwamba this is too precious, napenda kwelikweli. Diva the Boss akasema kwamba nakupenda Diva, nakupenda sana Rosa Ree wangu. Naona wengi kwelikweli. Malkia Karen asema kwamba ha, siri zangu zote nakupa wewe, najua utazitunza kuliko mimi mwenyewe. Happy Mother's Day, nakupenda sana Malkia Rosa Ree. Huyu hapa akasema kwamba happy Mother's Day to you too, Malkia Karen. Huyu hapa Rose Ndauka asa kwamba wow, this just make me feel like wow, yani hii imenifanya nishangae kweli kweli na kustajabu. Lakini huyu hapa akaja kusema kwamba kabebi ketu ni mimi Masi, na akasema kabebi ketu anakuwa happy Mother's Day a goddess. Akamwambia kwamba asante Auntie Mas na kupenda pia. Afidikiu akaja kwa comment na kusema kwamba happy Mother's Day Malkia. Laisi pia akasema kwamba yes, yes love tumeweza. Lakini pia akasema kabisa Mungu ni mwema, Tumeweza na tumeweza kweli. Zamaradi Mketema akasema wao, nimependa kweli kweli. Lakini pia huyu hapa akasema kwamba nakupenda pia. Rosa Ree akamjibu. Mashalavu akasema hongera sana baby, hongera sana baby Rosa Ree. Huyu hapa Rina akasema kwamba wow, raha sana. Huyu hapa Spice Diana kutokea Kenya, Uganda akasema kwamba oh my God sister, you are a great woman, the woman is growing so fast. Sema thank you sister, waiting for you, na kusubiri wewe pia utuletee mtoto. Fina akasema wow Rosa Ree, Mungu ni hakika ni mkubwa sana, hongera umeupiga mwingi. Unaona mastaa ni wengi kwelikweli wamejitokeza hapa, wengi wakimpa pongezi zake, wakimpa maua yake. Wanaambia unatakiwa maua yatoke ukiwa bado upo hai. Maua anatakiwa upewe mtu ukiwa bado upo hai. Wasikwamba nimeona sura halisi ya Rosa Ree sasa jamani, hongera sana. Lakini wasikwamba da, hakika watu mnasiri sana. Watu mnasiri, kama umeweza kujifungua mpaka mtoto amefikia umri kama huo na watu hawajui, na bado ulikuwa unasema kwamba you are not fine, kumbe ilikuwa ni mimba, unachoka kunyonyesha. Okay, hongera sana lakini kwako. Unasema huyu ni Young Dar es Salaam akasema wow, jamani jamani. Nana Doris akasema kwamba can we use this audio? Wanasema kwamba hadi nimesisimka jamani kweli. Hongera hongera sana. Wanasema kwamba the moment that every woman will never forget. Hongera sana wewe mwanamke, hongera kwa kweli, umeupiga mwingi. Natamani mimi pia kupata mtoto wangu. Wanasema kwamba da, hivi ni kweli Rosa Ree naye ana mtoto? Haya, kweli dunia hii ina siri sana, dunia hii ina siri mno. Nilikuwa sijui kama una mtoto. Hongera. Mungu ni mkubwa siku zote, Mungu ni mkubwa. Hongera kwa kuweza kuongeza idadi ya wapiga kura katika nchi yetu ya Tanzania. Of course mastaa ni wengi kwelikweli wamejitokeza hapo kama nilivyokuletea kwa uchache, wakimpongeza Rosa Ree. Wengine wanasema kwamba udada ana siri, kama una siri yako basi mpelekee udada, itakaa na haitakuja kuvuja hata siku na moja, kwa sababu ameweza kukaa na swala la kwamba ana mtoto kwa muda mrefu bila kumwambia mtu yeyote, mpaka leo hii anafikia hatua ambayo ilikuwa ni siku ya jana, siku ya kina mama, anaamua kushare na sisi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kiukweli, ni jambo la kushangaza, amewasurprise watu wengi. Sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye ndapo Mola akijali. Naitwa Kelly, ni Mr Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa na updates nyingi za kila siku. Chao. Usahau kulike na comments. Unagusa maandishi hayo, unagusa pale like, maanake mambo yanakuwa yameenda bulbul kabisa kwa wewe mpenzi wetu mwanafamilia wa Together Online.